Wapo ambao humwomba Mwenyezi Mungu ili awajalie watoto mapacha tena wa kiume tu. Kama wewe ni mmoja wapo, basi siku ya leo nimekuandalia majina mbalimbali pamoja na maana zake. Bila shaka majina haya yatakuwezesha kupata majina mawili maalum na pia ya kipekee sana kwa ajili ya wanao mapacha. Kitu kingine ni kwamba kwa kupitia video hii utaweza kufahamu maana ya majina mbalimbali. Hata hivyo sio mwisho. Kama una swali lolote au hata kama una ushauri, usite kuandika comments. Pia karibu sana katika chaneli hii ya Quotes24life hapa YouTube. Kwa siku ya leo nitaanza na majina Eric pamoja na Derrick. Maana ya jina Eric ni kiongozi wa milele. Lakini maana ya jina Derrick ni kiongozi. Hivyo mwanao mmoja unaweza kumuita Eric na yule mwingine unaweza kumuita Derrick. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha ni Ethan pamoja na Evan. Maana ya jina Ethan ni nguvu, lakini maana ya jina Evan ni Mungu ni mwenye neema. Hiyo ndo maana yake. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha ni Franklin pamoja na Frederick. Maana ya jina Franklin ni mtu huru, lakini maana ya jina Frederick maana yake ni mtawala au kiongozi wa amani. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha wa kiume ni Daniel pamoja na David. Nitaanza na jina Daniel. Kwa mujibu wa Biblia, maana ya jina Daniel ni Mungu ndiye mwamuzi wangu. Na kwa maelezo zaidi unaweza soma Ezekia mlango wa 14 mstari wa 14. Hapo utapata maelezo zaidi kuhusiana na jina Daniel. Jina lingine ni David. Maana yake ni mpendwa. Pia ukihitaji maelezo zaidi waweza soma Samueli wa kwanza mlango wa 16 mstari wa kwanza. Hapo utapata maelezo zaidi kuhusiana na jina David. Jina lingine ni Ian pamoja na Ivan. Maana ya jina Ian ni Mungu ni mwenye neema. Hii ndo maana ya jina Ian. Vile vile maana ya jina Ivan ni Mungu ni mwenye neema pia. Kwa hiyo utaona maana ya jina Ian na Ivan ni moja tu, kwamba inafanana. Maana yake ni Mungu ni mwenye neema. Hivyo mtoto wako mmoja unaweza kumuita Ian, lakini mwingine unaweza kumuita Ivan. Maana zake ndo hizo nilizokwisha kukutajia. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha ni Joshua pamoja na Joseph. Joshua manake ni Jehova anasaidia, lakini maana ya jina Joseph ni Mungu ataongeza.
Majina mengine mawili kwa ajili ya watoto mapacha wa kiume ni jina la John pamoja na Joel. Jina John nimekwisha kuambia maana yake kwenye video nyingine iliyopita kuwa ni Mungu ni mwenye neema. Hii ndo maana ya jina John. Lakini maana ya jina Joel kwa Kiebrania ni Jehova ni Mungu au anaweza. Hii ndo maana ya jina Joel. Majina mengine mawili kwa ajili ya watoto mapacha wa kiume ni Matthew pamoja na Michael. Maana ya jina Matthew ni zawadi ya Jehova, lakini maana ya jina Michael ni nani kama Mungu? Majina mengine mawili ni Noah au Nuhu pamoja na Nolan. Nuhu au Noah ni jina la nabii. Inaaminika limetokana na jina Noch kwa Kiebrania na maana yake ni kupumzika au amani. Lakini jina Nolan maana yake ni mheshimiwa au mtu maarufu. Hii ndo maana ya jina Nolan. Majina mengine mawili ni Jaiden pamoja na Jailin. Maana ya jina Jaiden ni shukrani, lakini maana ya jina Jailen ni firimbi. Asili ya jina hili ni Kiingereza cha Marekani. Kabla tujaendelea, hakikisha kwanza umesubscribe katika chaneli hii ya Quotes24life. Tuendelee. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha ni John pamoja na Jacob. Maana ya jina John ni Mungu ni mwenye neema, lakini maana ya jina Jacob ni anayefuata baada ya. Hiyo ndo maana ya jina Jacob. Majina mengine kwa ajili ya watoto mapacha wa kiume ni Paul pamoja na Peter. Maana ya jina Paul ni mdogo, lakini maana ya jina Peter ni mwamba au rock kwa Kiingereza. Majina mengine mawili ni Samuel pamoja na Steven. Maana ya jina Samuel ni Mungu amesikia, lakini maana ya jina Steven ni taji. Santiago na Sebastian. Haya ni majina mengine ambayo unaweza ukawapatia watoto wako wa kiume mapacha. Kwa Kihispania, maana ya jina Santiago ni Mtakatifu James, lakini maana ya jina Sebastian ni kuheshimiwa. Majina mengine mawili ni Seti pamoja na Saul. Maana ya jina Seti ni aliyeteuliwa, lakini maana ya jina Saul ni aliyeombewa au aliyepatikana kwa maombi. Hii ndo maana ya jina Saul.
Majina mengine ni Simon pamoja na Samuel. Maana ya jina Simon ni sikia na tekeleza, lakini maana ya jina Samuel ni Mungu amesikia. Majina mengine mawili mazuri kwa ajili ya watoto wa kiume mapacha ni Brian pamoja na Brian. Brian manake ni mheshimiwa au mtu mwenye cheo, lakini Brian manake ni jasiri au mwenye cheo. Majina haya yanaendana sana, tofauti yake ipo kwenye namna yanavyoandikwa tu, ila maana yake kwa ujumla ni moja. Majina mengine mawili kwa ajili ya watoto wa kiume mapacha ni Christian pamoja na Sebastian. Christian manake ni Mkristo na Sebastian manake ni kuheshimiwa. Majina mengine mawili mazuri ni Walter pamoja na Willard. Maana ya jina Walter ni kiongozi mwenye nguvu. Asili yake ni Ujerumani. Na maana ya jina Willard ni jasiri au shujaa. Lakini asili ya jina Willard ni Kiingereza na pia Ujerumani. Majina mengine mawili ni Wyatt pamoja na Wallen. Wyatt kwa Kifaransa maana yake ni ongoza, lakini Wallen maana yake ni mlinzi au rafiki mtetezi. Kama una swali au kama una ushauri wowote ule kwangu, naomba uwasilishe kwa kuandika comments. Hii ni Quotes24life.